Ina mchanganyo wa kila mchezaji kwenye vilabu vyote vya Premier League, si ndivyo? Kwa yule mwenye performance nzuri na nje ya nchi. Kwa hiyo ukishasema tena mchango mkubwa upo kwenye Simba na Yanga, ni kweli. Ukimwangalia Mudathir Yahya, ukimwangalia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein pale nyuma, masenta baki wote wawili ambao tunawategemea ni Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, wote hao ni wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia impact kubwa inatoka kwenye vilabu vikubwa viwili. Sababu gani? Wana mashindano makubwa na wana wachezaji ambao wanaonyesha kiwango kikubwa zaidi ya. Kwa hiyo mimi naamini Simba na Yanga wana impact kubwa sana kwenye timu ya taifa.
Unaamini Yanga wana impact kubwa kwenye national team?
Leo tunaomba tusizungumzie, tulizungumzie timu ya taifa. Umeelewa? Naomba tuzungumzie timu ya taifa. Swala la Simba na Yanga tuliache pembeni. Umeelewa? Hilo lina pati zake. Leo ni pati ya timu ya taifa. Naomba tulizungumzie timu ya taifa. Wachezaji kutoka kwenye klabu tofauti tofauti, jambo zuri, na hamnaga timu ambayo inaundwa timu ya taifa bila wachezaji kutoka kwenye klabu tofauti tofauti. Kikubwa, yani ninachokiongelea leo kikubwa, Mwenyezi Mungu atujalie tufanye vizuri mashindano yote yanayokuja, kwa sababu saizi tumeshapiga hatua hii mbili. Mara kwanza tulianza moja, saizi tuko hatua ya pili. Na tusipende kubeza wachezaji na tusiwatukane wale tufanye nini. Kinachotakiwa tuwe tunawapongeza, tunawasupport. Umeelewa? Kwa hiyo swala la kutoka wachezaji timu tofauti tofauti ndio inavyotakiwa, wanavyojituma kwenye klabu zao na timu ya taifa ndio wanavyoitwa. Umeona? Kwa hiyo leo tuongelee timu ya taifa, nini imefanya kwa wakati gani na muda gani.
Unaamini kwamba Young Africans ikiwa vizuri national team inakuwa vizuri?
Of course, so Dar es Salaam Young Africans, vilabu vyote, na sasa hivi ukizingatia kwamba ligi yetu NBC ni ligi bora katika bara la Afrika, inashika namba 6. Kwa nini? Kwa ubora wa vilabu vyetu viwili ambavyo vinatuwakilisha vizuri katika mashindano ya CAF. Kwa maana gani? Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans wameingia makundi. Kwa hiyo ni jambo kwanza wanalinda ile heshima ya kuingiza vilabu vinne katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo huu mwendelezo sio swala la kubahatisha. Dar es Salaam Young Africans mwaka jana wameingia makundi klabu bingwa, Simba wameingia mfululizo makundi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wanafanya vizuri na kuweza kubakisha heshima ya taifa kwenye namba 4 kuingiza vilabu bora katika Afrika, kwamba tunaingiza vilabu vinne, viwili klabu bingwa, viwili shirikisho. Kwa hiyo hiyo ni heshima ambayo ipo Tanzania kwa sababu ya ubora wa Simba na Yanga. What uje wewe useme kwamba vilabu hivi bado ya, kitu kimoja tu ambacho mimi navipuuza vilabu hivi ni kuto kumiliki viwanja. Hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo tu. Ukiangalia Simba na Yanga sasa hivi wanaenda kwenye karne, si ndivyo? KMC imeanzishwa mwaka gani? Yapo ipo kwenye taasisi ya halmashauri, lakini sio hawana uchumi wa kuwazidi Simba na Yanga. Lakini kwa nini? Mimi naamini kuna kitu wanaenda kujifunza, tutaenda kufanya vizuri. Kila timu itakaa vizuri na kuweza kufanya mambo mazuri. Asante sana.